Sasa swala ambalo limekuwa ni gumzo kwa upande wa kaka yetu Whozu baada ya kupigwa chini na lebo ya Too Much Money, basi akaweza kufunguka na kuzungumza ya chini na tetesi ambazo zilikuwa zinamsibu. Nafikiri kwa wiki kama tatu ama mbili kulikuwa na changamoto, hatukuweza kuona ule ukaribu kati ya Chibaba na Chimama. Yani hapa tunazungumzia wale ambao tayari wapo kwenye penzi paja, yani Wema pamoja na Whozu. Hakukuwa na ule ukaribu wala kupostiana na maisha mengine yakawa yanaendelea. Sasa kumbe data na za chini ni kwamba kulikuwa na kiji ugomvi ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Wema pamoja na Whozu, kwa sababu nikufahamishe tatizo na tetesi pamoja pia na udaku unaoendelea mpaka sasa hivi, lakini kila kitu kiko sawa, ila nikurudishe nyuma kidogo katika hizi wiki mbili, wiki tatu mpaka wiki nne kati ya Whozu na Wema Sepetu. Bwana, unaambiwa DM kwanza ya Instagram ya msanii Wema Sepetu imekuwa ina wanaume wengi sana, tena wanaume wasanii, na kuna wengine ni maex wake. Sasa nafikiri sio tu kwa Whozu, hata ingekuwa kwa mtu mwingine au mwanaume mwingine, nafikiri ingekuwa ni swala ambalo pia lazima utaona lina utata. Whozu bwana, kwa taarifa za chini ambazo pia zikafanya waweze kugombana ni kwamba Whozu aliweza kushika simu ya Wema na akakuta pia meseji DM na meseji tofauti tofauti ambazo zilikuwa ni kwa maex wake, licha kwamba hatujajua kwamba je, ex wa Wema alikuwa ni nani, kwa sababu Wema Sepetu ana maex wengi sana, alisha date na wanaume wengi sana. Kwa hiyo mimi na wewe pengine hatujajua Whozu alifumania meseji za Instagram ama katika upande wa Nomo ama WhatsApp kwa wale maex zake ambao tunaowajua sisi ama ni wale person, lakini nafikiri Whozu ana majibu sahihi, lakini ni swala ambalo pia liliweza kuleta utata mkubwa na likamfanya mwamba aweze kujiondoa taratibu tilitala, na kweli akawa anazidi kunifanikisha hilo, kwa sababu pia hatukuweza kuona ukaribu wala zile trending stories za kupostiana wala zile trending comment ambazo zimekuwa zikiendelea baina ya wawili hao. Lakini naweza nikasema kwamba lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Nafikiri kwa sababu wako kwenye malengo na wapo kwenye plani kubwa za kesho na kesho kutwa kuja kuingia kwenye ndoa, manake waliona ni changamoto iliyopo na haikwepeki. Kwa hiyo nafikiri ile kauli ama ile pointi ya kusema kwamba watu hawaachani kwa sababu ya kuchitiana, bali watu wanaachana kwa sababu upendo unakuwa umeisha ama umekufa. Basi kwa Whozu akalithibitisha hilo, na mpaka sasa hivi nafikiri kila kitu kiko sawa, na tumeweza kumuona pia Wema Sepetu ameweza kumposti chibaba wake, na hapo ndo ikaonekana dhahiri shairi kabisa kwamba wameshamaliza na penzi lao linaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kwa wale wa Mbeya na wale wa shukunuku ambao wamekuwa wakitamani penzi la Whozu na Wema livunjike, basi still bado linaendelea kudumu. E bwana, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.